Ndugu zangu Waislamu, kuna masharti toba hii aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe ni toba ya kweli. Toba ya kweli ndiyo hii aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake. Ni toba ya kweli, si toba ya kirongorongo, si toba ya juu juu. Toba iliyowekewa masharti kadhaa. Toba ya kweli ina masharti kadhaa, yakikamilika haya ndiyo mtu anakubaliwa toba yake. Sharti ya kwanza, an yakuna taib au an takuna tauba khalisan liwajhi Allah, ni kuwa toba ile ni safi kwa ajili ya Allah. Mtu anatubia kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kumpenda Allah, kwa ajili ya kumwadhimisha Allah, kwa ajili ya kutarajia thawabu zake, lakini pia kwa ajili ya kuogopa adhabu yake. Hadhi tauba khalisan liwajhi Allah. Sharti ya pili, an yakuna taibu nadiman, ni kuwa mwenye kutubia ni mwenye kujuta kwa madhambi aliyoyafanya au kwa dhambi aliyoifanya, moja katika madhambi makubwa. Awe anajuta kila anapokumbuka na kutamani kwamba isingekuwepo maasi hayo, akitamani kwamba asingefanya maasi hayo. Awe ni nadiman hazinan ala martakaba min almaasiya, awe anahuzunika kila anapokumbuka maasi ile, anahuzunika kwa nini alifanya maasi ile. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, an-nadamu tauba, ile kujuta ni tauba. Kwa lazima mtu anayetubia ajute kwa nini alifanya maasi yale na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa maasi yale. Sharti ya tatu, an yuqli 'anil ma'siya fawran, ni kuacha maasi yale haraka. Anapotubia pale pale kwamba anawacha maasi yale kwa haraka. Ikiwa maasi yale ni kwa sababu ya kuacha wajibu, atekeleze wajibu ule haraka. Ikiwa maasi hayo ni kwa ajili ya kufanya muharram, awache jambo lile la muharram lililoharamishwa haraka haraka, kwa sababu tauba haitakubaliwa ma'al israr ala al-ma'siya. Toba haikubaliwi pamoja na kwamba mtu anaendelea na maasi yake, toba ile haitakubaliwa. Kwa hiyo sharti ya kukubaliwa tauba nyingine ni kuacha pale pale haraka haraka. Sharti ya nne, alazmu ala alla yaud, ni kuazimia yule taib kutorudia tena maasi yale. Aazimie kwamba hatarudia tena kufanya maasi yale na amtake msaada Allah kwa hilo, kwa sababu sheitani bado anamfuatilia mtu huyu, hata taib anamfuatilia fuatilia. Ikiwa toba yake ni ya urongo, atarudia tena kwenye maasi. Idhan alazmu ala an yauda ila almaasiya, aazimie kutorudia tena kwenye maasi yale. Sharti ya tano, an takuna tauba qabla intihai waqtiha, ni kuwa ile toba kabla ya kumalizika wakati wake. Ndugu zangu Waislamu, toba ina wakati ambao inamalizika. Ukifika wakati huo, toba hiyo haitakubaliwa. Wakati wa kwanza, tuluu shamsi min maghribiha, jua likitokeza upande wa maghrib. Hizi ni alama kubwa za kiyama, toba haitakubaliwa tena. Ikiwa mtu amefanya madhambi, Allah subhanahu wa ta'ala akampa umri mpaka kufikia alama kubwa za kiyama, bado hajatubia, toba yake haitakubaliwa hata akitubia. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, yawma ya'ti ba'dhu ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntadhirun. Yawma ya'ti ba'dhu ayati rabbik, siku itakapokuja baadhi ya alama za Mola wako, siku hii la yanfa'u nafsan imanuha, nafsi yoyote ya kafiri hautamfaa Uislamu wake. Akiamini wakati huo Uislamu wake hautamfaa.
Au kasabat fi imaniha khaira, au muislamu ambaye hajafanya khairi yoyote, pale khairi ile haitamfaa tena, ndiyo tauba haitamfaa. Yauma yati ba'dhu ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntadhirun. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما رواه الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: ثلاث إذا خرجنا لا تنفع نفسا إيمانها، لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. طلوع الشمس من مغربها والدجال ودابة الأرض. Mambo haya matatu yakitokea, toba imemalizika wakati wake. Tuluu shamsi min maghribiha, kutokeza jua upande wa magharibi, tayari hapo hakuna tena toba. Kafiri akisilimu wakati huo Uislamu wake haukubaliwi. Kadhalik wadajjal, akitokeza Masihi Dajjal hakuna toba tena. Wadabatul ardhi, na yule mnyama wa ardhi. Huo ni wakati wa kwanza ambao ni mwisho wa toba. Lakini wakati wa hatari, wakati wa hatari kwetu ndugu zangu Waislamu ni wakati wa gharghara, wakati wa sakaratul maut. Hatujui sakaratul maut itatufikia lini. Huu ni wakati wa hatari kwetu ndugu zangu Waislamu. Hatujatubia na sakaratul maut imetufikia na hatujui ni lini. Hatujui ni lini gharghara. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam فيما رواه الإمام أحمد في مسنده عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. Allah subhanahu wa ta'ala anakubali toba ya mja wake muda wa kwamba roho yake haijatolewa. Wakati wa sakaratul maut, kama umefikia ule pale mtu hajatubia, toba yake haikubaliwi. Nani anayejua lini sakaratul maut itamfikia? Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hakuna anayejua lini atakufa, ni leo, ni saa 8, ni saa 9, hakuna anayejua katika sisi. Wajibu wetu ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla al-gharghara. Kwa hiyo hii ni sharti ya tano, toba ifanyike kabla ya wakati wake haujamalizika. Lakini sharti nyingine ya sita, kwa wale wenye kudhulumu wenzao lazima wazirudishe madhalimu zao. Kama mtu amemdhulumu mwenzake, amechukua mali yake, ameiba simu yake, ameiba mali yake, ameiba pesa zake, tauba ni kumrudishia mali zake hizo. Hii ni sharti ya sita kwa wale madhalim. Kama mtu amemkosea heshima mwenzake, amfuate, amtake radhi ili amsamehe. Ni katika toba ya huyu mwenye kumdhulumu mwenzake. Vinginevyo mtu atabaki na madhambi, bali atakuwa ni muflis siku ya kiyama, kwa sababu amemtukana huyu, amechukua mali ya huyu, akamfanyaje huyu. Lazima atubie kabla al-gharghara, kabla ya kufariki atubie, arudishe zile mali za watu alizozidhulumu. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا للصيام وبلغنا فيه القيام، وأعنا عليه والناس نيام برحمتك يا عزيز يا سلام. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.